Wastahili Yesu, wastahili Bwana, wastahili Yesu. Tunakuabudu mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu na mamlaka yote. Ni wewe Yesu, mfalme wa utukufu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni wewe Yesu, tunakuabudu Bwana. Wastahili kuabudiwa mfalme. Ni wewe Yesu, ni wewe Bwana. Wakati wote Bwana tunakuabudu wewe. Libarikiwe jina lako mfalme wa amani, jina lipitalo majina yote mfalme. Ibada hii ya usiku wa leo ni yako. Ibada hii ni yako Bwana. Ibada hii ya maabudu ni yako. Ibada hii ya sifa ni yako. Bwana Yesu, ukatakase vinywa vyetu. Bwana, ukatakase akili zetu. Bwana, ukatakase mioyo yetu. Ndiko kutokako chemichemi za maabudu. Ukatakase mioyo yetu Bwana. Ndiko kutokako chemichemi za sifa. Ukatakase mioyo yetu Bwana. Ndiko kutokako chemichemi za maombi. Yesu, ninakuabudu. Yesu, ninakuinua. Asante Bwana, tunahitaji sauti yako katika ibada hii Bwana. Ni sauti yako tunahitaji, maana sauti yako yazalisha hayaweni. Sauti yako Bwana yapasua majabali. Sauti yako yazalisha hayaweni kondeni, inapasua majabali Bwana. Sauti yako ndiyo tunahitaji. Sauti yako Bwana ndiyo tunahitaji. Bwana Yesu, hakuna kama wewe. Tunakuabudu usiku na mchana. Bwana Yesu, katutakase tukawe vyombo vya maabudu. Bwana Yesu, katutakase tukawe vyombo vya sifa. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Moyo wangu unapenda ni kuabudu. Moyo wangu unapenda ni kuabudu. Nimefanya maamuzi na moyo wangu kukupa ibada ya maabudu, kukupa ibada ya sifa. Usiku huu wa leo Bwana tunakuhitaji katika ibada hii Bwana. Chukua watamu, chukua nafasi Bwana. Chukua nafasi Mungu wa mbinguni. Asante Bwana kwa kila mmoja ambaye ametenga muda wake kwa ajili ya ibada. Asante kwa kila mmoja Yesu ambaye ametenga muda wake kwa ajili ya ibada. Yesu, usiwe hasara. Muda wa mtu usiwe hasara. Nafasi ya mtu isiwe ya hasara katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye amejitoa kuangalia ibada, Yesu kakutane na matamanio ya moyo wake. Yesu kakutane na matamanio ya moyo wake. Bwana Yesu, ninakuabudu wewe. Yesu, ninakuabudu wewe. Yesu, ninakutukuza wewe. Asante Bwana wangu, ibada hii ni yako Yesu. Usituache jinsi tulivyoingia. Tumeingia na matamanio ya kungoja kutoka kwako. Bwana Yesu, tukatoke tofauti. Bwana, ibada hii ikawe yangu. Ibada hii Yesu kawe yangu. Ibada hii nihesabie neema. Ibada hii nihesabie kibali. Ibada hii nihesabie haki. Ibada hii Bwana nihesabie neema. Nisitoke wa kawaida Yesu. Ninakataa mazoea ya uwepo. Nimekataa mazoea ya uwepo, mazoea ya kuingia kwa ibada. Yesu, nimekataa kukuzoea. Yesu, nimekataa kukuzoea. Nakataa mazoea Bwana ya kuabudu kila wakati. Nakataa mazoea Yesu ya kukusifu Bwana, lakini nataka moyo wangu ujue nipatapo nafasi ya maabudu ni wewe Yesu umenipa. Nataka moyo wangu uelewe nipatapo nafasi ya sifa ni wewe Yesu umenipa. Yesu, nakataa kiburi. Yesu, nakataa kiburi cha kuabudu. Nakataa kiburi cha kukuabudu. Nakataa kiburi cha sifa. Nakataa kiburi Yesu. Umesema kwenye neno lako moyo wa kiburi haukufurahishi. Umesema kwenye neno lako moyo wa kiburi haukufurahishi. Haupendezwi na moyo wa kiburi, lakini unapendezwa na moyo ulionyenyekea. Yesu, niko hapa kwa ibada, ninanyenyekea mbele zako Bwana kwa ajili ya neema isiyo na kipimo. Ninanyenyekea mfalme wa amani. Kamua kiburi ndani yangu, kamua kiburi ndani yangu, kamua majivuno ndani yangu, kamua majivuno ndani yangu, kamua kujiona bora kuliko mwingine ndani yangu, kamua kabisa Bwana Yesu. Nipe moyo wa kuabudu. Ulimi wangu Yesu uweke wakfu ili ukuabudu wewe.
Kila vazi alikuletea utukufu, kila pando liko pando la mbingu, ukaling'oe na ukaliondoe katika jina la Yesu Kristo.
Ulimi wangu Yesu uweke wakfu ili ukusifu wewe. Ulimi wangu Bwana uweke wakfu ukupe ibada Yesu. Umeniumba ili nikuabudu, umeniumba ili nikuabudu.
Bwana, takasa zetu, takasa mawazo yetu Bwana, ya ibada Baba, tunanyenyekea kwako
Umewekeza ndani yangu ili nikupe ibada. Umewekeza ndani yangu kwa sababu ya ibada. Umewekeza ndani yangu kwa sababu ya maabudu.
Bwana,
Umewekeza ndani yangu kwa sababu ya sifa. Mbingu isione hasara na mimi, mbingu isione hasara na mimi, lakini Yesu ni kuabudu wewe.
Bwana, chunguza moyo wangu Bwana, chunguza moyo wangu Jehova, ukang'oe Bwana kila pando,
Oh,
Asante Bwana, asante mfalme Baba yangu na
ukang'oe Yesu kila pando, ukaondoe kila pando Bwana ambalo alikuletea utukufu, kila aina yote ya uchafu Bwana Yesu
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu kuabudiwa.
asante Yesu, asante Bwana kwa
ukaondoe ndani yangu katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Oh Yesu, hey Yesu, asante kwa uaminifu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuabudu. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
wastahili Bwana, Mwabudu Bwana, mwabudu Yesu, Bwana wa mabwana, unastahili wewe, unastahili
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
oh Yesu we, moyo wangu unajua, nimefundisha moyo wangu kukuabudu wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Yesu, nimefundisha moyo wangu Baba kukuabudu wewe.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Yeradabayandela peria Baba, unastahili. Nimefundisha mawazo yangu kukuabudu wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Yesu, wewe Yesu, mikono yangu nimeifundisha kukuabudu wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Yesu wangu, unastahili, unastahili wewe, unastahili Mungu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Nimefundisha moyo wangu kukuabudu wewe, unastahili Yesu. Nimefundisha akili zangu kukuwaza wewe, unastahili Yesu. Nimefundisha mwili wangu kukupa ibada ya sifa, maana unastahili Bwana. Hey, unastahili, hey, unastahili, hey, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana,
Unastahili kuabudiwa,
Wakisema wewe Baba. Wazee 24 wanazivua taji zao wakiabudu, unastahili wewe. Wenye viumbe hai wanne kila asubuhi na mchana jioni, unastahili wewe Yesu. Yesu uliyefanyika bora kupita malaika wote, unastahili wewe. Taji ya miiba kichwani ukavikwa kwa ajili yangu, unastahili wewe. Maabudu yangu ni wewe, moyo wangu ni wewe, sifa zangu ni wewe. Unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Mikono yangu nainua kwako. Erakadabaseletedebayande, oradebayande la pedia, erakadabayande, lepayande la pedia, shadabayande la pedaba, aya aya, rade shadabayande la, erakadaba, shadabayande la pedia bayan.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Oh Yesu wangu, lakadabashedabaya ele ele, aya Yesu wangu.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Oh, hey. Warumi anasema 12 mstari wa kwanza, itoeni mili yenu iwe dhabihu mbele zangu yenye maana. Warumi anasema 12 mstari wa kwanza, itoeni mili yenu ifanyike ibada kwangu, ninastahili Mungu. Yesu, itoeni mili yenu munifanyie ibada mimi Mungu, maana ninastahili. Malango ya sifa ni mimi Mungu, kuta za shaba ni mimi Mungu, ninastahili ibada. Neema isiyo na kipimo ni mimi Mungu, ninastahili muniabudu. Hey, hey. Neema isiyo na kipimo ni mimi Mungu, ninastahili kuabudiwa. Neema isiyo na kipimo ni mimi Yesu, ninastahili kuabudiwa. Hey. Maandiko yanasema ya kwamba malaika ni viumbe tu, hawajapewa ruhusa ya kuabudiwa. Lakini Yesu aliyefanyika bora kuliko malaika wote amepewa nafasi ya kuabudiwa. Ay Yesu, ay Yesu. Mungu aliyeketi kwenye kiti cha enzi amepewa nafasi ya kuabudiwa. Yaani ibada kubwa mbinguni ni kumwabudu mfalme wa utukufu, mfalme wa heshima na adhama. Ni wewe Yesu.
Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Mwabudu Yesu, mwabudu Yesu. Ah, Yesu. Ninaitoa miili yetu Bwana kama dhabihu iliyo hai. Tunaitoa miili yetu kuwa dhabihu ya maabudu. Radaba saladabayane. Rekadiabo sadabayane. Wewe Yesu, ibada hii ya neema isiyo na kipimo ni ibada mbele zako Bwana. Oh yeah, oh yeah, yeah. Aradaba saladabayande lande. Hiyo ndio ibada yenye maana ya kuitoa miili yetu kuwa dhabihu. Watu wengi hufikiri dhabihu ni pesa peke yake. Dhabihu si pesa peke yake. Dhabihu pia ukitoa mwili wako kwa ajili ya maabudu kwa Mungu, hiyo ni dhabihu. Hata wakati mwingine unaweza kutoa mwili wako dhabihu, uende tu mbele za Bwana ukimwambia Yesu wewe ni mzuri, Yesu wewe ni mzuri, hiyo ni dhabihu. Nani alisema dhabihu ni pesa? Nani alisema dhabihu ni pesa peke yake? Warumi anasema itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo safi mbele zangu. Yesu anapenda dhabihu safi ya maabudu, dhabihu safi ya sifa, dhabihu safi ya maombi, dhabihu safi ya neno lake. Yesu, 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 dhabihu yako Yesu, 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 Yesu. Oh, asubuhi, mchana na jioni, mimi dhabihu yako. Hata wakati mwingine nalia, ninachanganyikiwa, ila najua mimi dhabihu yako. Nikipitia mazito, ninachoka kama mwanadamu, ila mimi dhabihu yako. Wakati mwingine nashoka kama mwanadamu tu, Yesu, mimi dhabihu yako. Yesu wangu, Yesu wangu, mimi dhabihu yako. Nitumie upendavyo, vile utakavyo wewe, mimi dhabihu yako. Yesu wangu. Mikono yangu ni dhabihu, miguu yangu ni dhabihu, akili zangu ni dhabihu yako Yesu. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Yesu sijaona, Yesu sijaona, Yesu sijaona. Haya. Yesu sijaona, sijaona, Yesu sijaona. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, sijaona kama wewe mwenye nguvu Yesu, mimi sijaona, sijaona kama wewe mwenye uwezo mkubwa, mimi sijaona. Hey. Maandiko yanasema ya kwamba na malaika akamtokea Mariamu, malaika akamtokea Mariamu mwezi wa 6, akamwambia mbingu imekupa kibali kati ya mabinti wote Ya kumbeba Yesu, ya kuibeba hatima. Na Biblia inasema ya kwamba akiwa ameposwa tayari na Yusufu, Mariamu anashangaa mambo haya yatakuwaje, na mimi simjui mume, itakuwaje? Lakini kwa sababu alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya hatima. Yesu, nani mwenye nguvu namna hii? Nani mwenye nguvu namna hii? Mariamu akaubeba ujauzito. Na Biblia inasema ya kwamba Yusufu akataka kumwacha kwa mbali. Yusufu akataka kumwacha Mariamu kwa sababu sijamjua huyu binti, inakuwaje sasa ni mjamzito? Lakini Biblia inasema ya kwamba haikuwa mimba ya kawaida, ilikuwa mimba ya hatima. Yesu, asante, ukaja kwa mfano wa mwanadamu, ukazaliwa na mwanadamu, ukalelewa na mwanadamu. Yesu asante, Mungu asante kwa kutupatanisha tena na wewe. Mungu asante kwa ondoleo la dhambi. Yesu akafanyika ondoleo la dhambi. Na leo tuna sababu ya kukuabudu wewe Yesu, uliye bora kuliko malaika wote, uliye bora kuliko malaika wote. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe Yesu, hakuna Mungu kama wewe, mwenye uwezo mwingi kupita fahamu za wanadamu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe,
hakuna Mungu kama
mwingine mimi naimba, hakuna,
hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama
hakuna mwingine mwenye uwezo mkubwa,
hakuna kama wewe, hakuna
mimi sijaona, hakuna Mungu la la la, mwenye uwezo mkubwa,
kama wewe, hakuna kama wewe,
Yesu, hakuna Mungu
hakuna Mungu kama wewe,
mwingine kweli, hakuna,
hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama
hakuna, hakuna Mungu mwingine, hakuna, hakuna, hakuna Mungu Eliya anasema
hakuna kama wewe,
uliposhusha moto, hakuna Mungu.
Hakuna Mungu kama wewe,
Eliya anasema
hakuna kama wewe, hakuna
Baba, hakuna Mungu aliye uliposhusha moto Baba, ukaramba sadaka
kama hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
na yale mawe kama wewe. Eliya akawaambia wanabii wa Baali, mwiteni Mungu wenu, labda amelala. Mungu wenu labda amelala, labda ameenda safari. Yesu wangu. Eliya alijua ya kwamba Mungu ni nani. Eliya alijua Mungu ni nani? Akawaambia, muiteni Mungu wenu, labda amechoka sana. Eliya alijua wewe ni Mungu. Oh, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Uliposhuka Yesu, uliramba sadaka, uliramba na mawe, ukaramba na maji. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Na ijulikane Mungu wa Eliya, hakuna Mungu kama wewe. Hey, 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 hey. Oh Yesu, oh. Wakapanga mawe 12, wakaweka kuni na sadaka juu. Eliya Tishbi, mtumishi wa Mungu, akakuita Mungu. Na ijulikane leo yuko Mungu wa Eliya leo. Hey, Yesu, moto ukashuka, ukaramba sadaka, ukaramba maji na yale mawe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe.
Mungu wa Eliya,
Hakuna kama wewe.
hakuna
Hakuna Mungu kama
Mungu wa sadaka, Mungu wa yale mawe, hakuna Mungu aliye kama wewe.
hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
Mungu wa maji yote, mwenye sadaka yote, hakuna Mungu Yeah.
Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
Inua mikono yako mwambie Bwana, kweli hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe, tunakuabudu wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana. Tunakuabudu Yesu, maana hakuna wa kuabudiwa. Hakuna Mungu mwingine ila ni wewe. Hakuna Mungu mwingine ila ni wewe Yesu. Wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa ni wewe, wa kupewa utukufu ni wewe. Ni nani mwenye neema kama yako Yesu?
Wewe unastahili sifa zetu.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kufananisha na wewe.
Mungu, hakuna kama wewe. Mungu, hakuna kama wewe. Ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba upo. Ieleweke wewe upo Mungu wa Eliya, ijulikane upo. Uliyeshuka na moto ukaramba sadaka yote, ijulikane kwamba upo. Uliyeshuka na moto ukaramba zile kuni na mawe, ijulikane kwamba upo. Ijulikane.
Ijulikane unaweza, Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba upo wewe Mungu wa Eliya, imba.
Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, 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 ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya.
Oh, Yesu ijulikane, Yesu, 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 ijulikane, Yesu, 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 usiyeacha mtu aibike, Yesu, Yesu wangu, hukumuaibisha Eliya kwa manabii wa Baali. Eradabasheladabayande rekatana mayande la peria, hukumuaibisha Eliya kwa manabii wa Baali. Oh, Bwana, ijulikane ni wewe, ijulikane ni wewe. Oh, Yesu wangu. Bwana Yesu, tunakuabudu wewe, ni Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe Yesu. Tunakuabudu Mungu wa Eliya. Habari zako tumezielewa, habari zako Bwana tumezijua, habari zako Yesu tumezisoma kwenye maandiko yako Bwana, kitabu cha Wafalme Yesu tumesoma habari za Eliya. Habari za Eliya zinatutia moyo. Maandiko yanasema ya kwamba Eliya Mtishbi alikuwa mwanadamu tu kama sisi. Eliya Mtishbi akawa mwanadamu tu kama sisi, lakini akakubali umtumie, akakubali ufanye mageuzi, akakubali Bwana ufanye mageuzi. Na maandiko yanasema ya kwamba ulipomtumia Bwana, maadui wa Baali waliaibika, Baali waliaibika, waliaibika, waliaibika. Maana hata Mungu wao hakuonekana kwa moto, wakajikatakata, wakatokwa na damu, ili tu Bwana Mungu wao aonekane, lakini hakuonekana. Lakini Mungu wa Eliya, yule Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, alipoonekana, msaada ukatumanwa kutoka mbinguni na ukaramba, moto ukashuka ukaramba, moto ukashuka ukaramba ile sadaka na ile kuni na yale mawe. Wewe Yesu uinuliwe Bwana. Oh, Yesu uinuliwe Bwana. Ayo, inulia Yesu mikono, inulia Bwana mikono. Mungu wa Eliya Yesu, wewe ndio tunakuhitaji leo. Kuna watu wako karibu kupatwa na aibu. Mungu wa Eliya uko wapi? Uliyemwondolea Eliya aibu na ukampa heshima mbele ya manabii wa Baali. Kuna mtu ako karibu kupatwa na aibu. Uko wapi Mungu wa Eliya? Uko wapi Mungu wa Eliya? Unayejua kujitafutia namna ya kujitukuza. Wewe Mungu wa Eliya, unajua kujitafutia nafasi ya kukuabudu, unajua kujitafutia nafasi ya sifa. Wewe Mungu wa Eliya, unajua kujitafutia namna ya kujitukuza wewe. Shaladabayan, Eradaba shaladabayan, Erakadabayan, Ela paradiabayan, Oh shadabadab, Kwenye uwepo wa Mungu, zama moyo, zama kwenye uwepo, usitoke kwenye uwepo wa Mungu, zama, zama moyo, usitoke hapo, akikuondoa kwa laana, moyo wangu zama, moyo wangu zama, ukitolewa kwa aibu, moyo wangu zama, moyo wangu zama, ukiondolewa kwa kicheko, moyo wangu zama, moyo wangu zama, usitoke hapo kwenye uwepo wa Mungu, zama moyo, zama moyo, usitoke hapo kwenye madhabahu ya Baba, moyo wangu zama, moyo wangu zama, usitoke kwenye madhabahu ya Mungu, moyo wangu zama, moyo wangu zama, loa, loa, kwenye uwepo, kwenye uwepo, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, kwenye uwepo, loa moyo, usitoke. Kuna mahali ibada hufika, mapambo yakakosa haja. Kuna mahali moyo huguswa, mwili ukajisahau. Kuna mahali neema hufika, mapambo yakakosa haja. Kuna mahali moyo huguswa, mwili ukajisahau. Kuna mahali uwepo hufika, mapambo yakakosa haja. Kuna mahali moyo huguswa, mwili ukajisahau. Hey! Ni sirini pa Mungu, kilindi cha roho, kwenye uzito wa uwepo, ambapo moyo uloa. Ni sirini pa Mungu, kilindi cha roho, kwenye uzito wa uwepo, ambapo moyo uloa. Ni sirini pa Mungu, kwenye uzito wa uwepo, kwenye uzito wa uwepo, ambapo moyo uloa, loa, loa, loa. Kwenye mafuta ya Roho, mafuta ya Roho, Osadabazekete rakadabazetanama, kwenye mafuta ya Roho Mtakatifu. Inua mikono yako, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana kwenye uzito wa uwepo. Lord, kwenye uzito wa uwepo, moyo wangu loa, moyo wangu loa, zizima, moyo wangu jazwa. Hey! Kwenye uzito wa uwepo, moyo wangu kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo, usitoke, usitoke. Yesu, ukiona moyo wangu unatoka kwenye uwepo, usiniruhusu.
Yesu nitoke kwenye uwepo. Usiniruhusu nitoke kwenye uwepo. Nizamishe Yesu, nizamishe kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, nizamishe Bwana, nizamishe kwa kilindi cha maabudu, nizamishe kwa kilindi cha sifa, nizamishe kwa kilindi cha neema, nizamishe kwa kilindi cha neema, nizamishe kwa kilindi cha sifa. Lazimisha moyo wangu kuloa, lazimisha moyo wangu kuloa. Ay, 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 ay. Aradadadabasheladabayade rekatana mazepetedebaya lepakaradia bosiatanama rabaganda baboriada rabaganda marosha ladaba lepeketenema radazeketenebayanda lepokatiana mayanda lapenda radazeketenamaya lepakadibo siatanama rababababa eradede selededebo lepakada bayande radadadaba saladadadaba lekayandadadabo sialadaba. Nifundishe kuzama rakana mazepatadabaya, nifundishe kuloa Yesu lepakadiabosiatanamayo, nifundishe kuloa kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu, kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, mwenye uwepo, Mungu kama wewe, mwenye neema, Mungu kama wewe, mwenye uzima tele, Mungu kama wewe, mwenye uponyaji kwa wagonjwa kama wewe, mwenye uzima kwa wagonjwa kama wewe.
Hakuna, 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 hakuna,
Weka mikono yako namna hii.
hakuna,
Hakuna kama wewe Yesu.
hakuna,
Peperusha tu mikono yako.
hakuna.
Haleluya. Hey. Ch, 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 ch. Sijaona tangu nimeokoka, sijaona Mungu kama yeye. Tangu nimemjua Yesu, sijaona kama yeye. Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, mwenye neema, Mungu kama wewe, mwenye baraka, Mungu kama wewe, mwenye neema, Mungu kama wewe, mwenye baraka,
Hakuna, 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 hakuna,
Mungu kama wewe, Yesu kama wewe, Baba kama wewe, Yesu kama wewe, Mungu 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 kama wewe, Bwana kama wewe, Oh Yesu wangu, tunakuabudu wewe Baba.
hakuna, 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 hakuna.
Inua tu mikono yako, mwambie Bwana hakuna kama wewe. Nimeabudu hakuna nikimaanisha. Tukisema hakuna tunamaanisha. Tukisema hakuna tunamaanisha. Tukisema hakuna kama wewe tunamaanisha. Mioyo yetu inamaanisha. Akili zetu zinamaanisha. Fahamu zetu zinamaanisha. Yesu hakuna kama wewe. Yesu hakuna kama wewe. Hey, Yesu, ni nani aliye kama wewe Bwana? Nakuabudu wewe Bwana Yesu, tunakuabudu wewe.
We glorify
Ni Mungu, hakuna kama wewe.
Hakuna kama
Saladabayane.
We love,
Oh
oh, we love you. We love you, we love you.
Yesu. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana hakuna. Anapenda maneno hayo ya kwamba hakuna wa kuabudiwa. Yesu, hakuna kama wewe.
We worship you, we worship you.
Uaminifu wako wakaa milele, tunakuabudu wewe wastahili. Uaminifu wako wakaa milele, ninakuabudu wewe wastahili. Uaminifu wako wakaa milele, ninakuabudu wewe wastahili. Imba uaminifu wako wakaa milele, ninakuabudu wewe wastahili. Uaminifu wako wakaa milele, ninakuabudu wewe wastahili. Uaminifu wako wakaa milele, ninakuabudu wewe wastahili. Patia Bwana Yesu maneno mazuri ya kumwabudu. Bwana Yesu, uaminifu wako ni wa milele na milele. Bwana, unakaa milele na milele. Tunakuabudu Mfalme, asante. Asante kwa uaminifu wako.